Ni njia ya Mungu kuzungumza na watu. Ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu. Ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unifuate kwa makini. Sitatumia muda mrefu, nitatumia tu dakika chache, then nataka twende pamoja kwamba nimeanza kwa maombi, lakini nataka twende tena kwenye maombi, kuongoza maombi kama mawili au matatu kwa ajili ya somo hili, lakini kwa ajili ya wale ambao tumefunga. Ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi waga tunaota? Kama wote wesema mimi si wote. Wangapi waga tunaota? Wangapi ndoto hazipo kabisa? Yani wewe unaweza ukapiga hata mwezi. Nyosha mkono nikusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba unifuate kwa makini. Ndoto ni sauti ya Mungu, ambayo hiyo sauti inakuja wakati mtu amelala. Inakuja kwa picha. Unaona picha fulani. Unajua kawaida ya binadamu anapolala mwili ndio unakuwa umelala, lakini roho inakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye aina za vifo kuna aina mbili za kufa. Kuna kufa kimwili na kufa kiroho. Sasa mtu aliyeokoka maana yake anakufa tu mwili, lakini roho haifi. Hii roho ndio inakwenda mbinguni kwa ajili ya kuvishwa mwili mpya. Sema amina. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anakufa tu mwili, na Biblia inasema hakuna namna ya kwenda mbinguni bila, lazima tufe. Kila mtu atakufa mwili, kila mtu mwili huu lazima ufe. Yaani hata kama umeokoka kivipi, hakuna njia nyingine, lazima. Biblia inasema kila nafsi itaionja nini? Mauti. Maana yake mwili lazima utakufa. Kwenye Biblia kuna watu wawili ambao hawakufa. Hiyo nitakufundisha siku nyingine, lakini nataka niweke msingi wa hili somo. Kwenye Biblia kuna watu wawili ambao hawakufa. Mtu wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo anaitwa Enoko, lakini kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili tunamuona Eliya alitwaliwa. Hao watu wote walipaa kwenda mbinguni, hawajawahi kufa. Lakini waliobaki ambao unawasikia kwenye Biblia, awe Musa, awe Elisha, awe Paulo, awe Petro, awe Yesu mwenyewe, walikufa. Sema amina. Ila kinachotofautisha vifo vya wote hao ni kwamba Yesu yeye alikufa na siku ya tatu akafanyaje? Akafufuka. Hakufufuliwa na mtu, alifufuka mwenyewe, kwa sababu wako waliofufuka wakiwa kaburini yapata siku nne akiwemo Lazaro. Lazaro siku ya nne Biblia inasema ananuka, amefungwa leso na sanda, hawezi kutoka. Lakini Yesu anawaambia, mmemweka wapi Lazaro? Naenda mpaka kwenye kaburi la Lazaro, anawaambia liondoe jiwe. Anasema, mwalimu, huyu mtu ananuka, yapata siku ya nne. Biblia inasema Yesu akamuita Lazaro, njoo, na Lazaro akatoka. Yesu ndiye kwenye historia ya Biblia au imani ya Ukristo, yeye ndiye aliyefufuka bila kufufuliwa. Yeye alisema nitakufa, lakini siku ya tatu nitafanyaje? Nitafufuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hafi, roho haifi, roho inabaki hai. Na ndio maana Yesu anasema ogopeni mtu mwenye uwezo wa kuua roho na mwili, usimwogope mtu mwenye uwezo wa kuua mwili. Watu wanaweza wakakutarget kuua mwili, wakapiga magonjwa mwili, kwa sababu roho yenyewe haipigwi magonjwa. Unaweza ukapigwa magonjwa mwili au ukafedheheshwa ukakosa chakula, ni vitu vya mwili. Lakini roho, Biblia inasema, Yesu anasema muogope mtu yule mwenye uwezo wa kuua roho na mwili. Sema amina. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kuua roho na mwili. Mchawi anaweza akakuroga kama uko na Yesu, anaweza akapatia akaroga mwili, kama ambavyo shetani alipatia kwa Ayubu, Akautesa mwili, lakini roho yake Mungu alimwambia hivi, gusa kila sehemu, lakini roho yake hauna mamlaka ya kuigusa. Kwa hiyo Mungu akakaa kwenye roho. Unateseka lakini roho haitoki. Unaumwa lakini roho haitoki. Unapata ajali, unapasuka vibaya, lakini roho haitoki. Kwa nini? Kwa sababu mwenye uwezo wa kuamua kwamba sasa roho iachane na mwili ni Mungu wetu pekee, Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Unaelewa kitu ambacho nafundisha? Unajua watu wa Mungu, Biblia ni nzuri ukijua. Bible ni nzuri. Sasa tunakwenda kwamba mtu anapolala mwili ndo unalala, lakini kawaida roho huwaga inasafiri maeneo mbalimbali. Roho ina uwezo wa kuona mtu akiwa amelala, na ndio maana macho ya mwili yanakuwa yamefumba, lakini macho ya roho yanakuwa yako hai. Na ndio maana unashangaa uko Dar es Salaam, lakini unaanza kuona hata mazingira ambayo kwenye maisha yako hujawahi kufika. Unaanza kuona vitu vya mbele. Tunaita hizo ni ndoto. Ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu kwa malengo mbalimbali, ikiwepo lengo la kufundisha, kuonya, kuonyesha hatari iliyopo mbele yako, au kuonyesha wewe utakuwa nani mbele yako. Kuna watu Mungu aliwaonya, kuna watu Mungu aliwaonyesha watakuwa nani kwenye Biblia, kuna watu Mungu aliwafundisha kupitia ndoto. Mungu anaweza kukufundisha, lakini kuna watu Mungu anawaonya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama uoti ni hatari. Kama uoti ni hatari. Kuna watu ambao lango lao la ndoto limefungwa, hawezi kuota, na hata ukiota ukumbuki chochote. Haina afya sana kwenye swala la kiroho, kwa sababu ndoto tutakwenda kusoma, ndoto ni kitu halisi. Mungu anazungumza kupitia ndoto, na kuna watu Mungu alizungumza kupitia ndoto na ndoto zao zikatimia, wakawa mawaziri kupitia ndoto, wala kukutana na Mungu hivi na hivi, hawakuisikia sauti inatokea juu, bali alilala akaota. Alivyoota zile ndoto zikaenda kutimia kama alivyoota. Kwa hiyo ukiona hauoti, maana yake wewe shetani amefunga mlango wako wa ndoto. Na kwa nini anaufunga mlango wa ndoto? Anaufunga ili kuhakikisha usipate taarifa, kwa sababu ukiishi bila taarifa za rohoni na wewe umeokoka, ni rahisi sana shetani kukupiga. Sema amen. Mimi naamini ninapofundisha hili somo, huu ni msingi tu. Ninapoendelea kufundisha hili somo, kuna watu najua kabisa hawaoti, lakini kuna watu wakiota hawakumbuki. Si ndio watu wa Mungu? Unaamka unaanza kuitafakari, haingii kabisa, ndoto imepotea. Shetani anajua. Kwa sababu lengo la Mungu kukuonyesha hata kama kuna jambo baya, uwaga anataka hilo jambo lisitokee. Kwa hiyo shetani anachokifanya anakusaulisha ili jambo likutokee, kwa sababu ukilikumbuka unaweza ukaingia hatua ya maombi, ukafunga na kuomba, ukakesha, ukaivunja ile ndoto, ukaisambaratisha isitimie, na shetani akapata hasara. Lakini kwa nini anahakikisha kwamba anakusaulisha? Ni kwamba usichukue hatua. Mungu anaweza kuonyesha kuna hatari kesho, kuna msiba unakuja, utalia. Unaona kabisa kwenye ndoto unalia. Usipochukua hatua ya kuomba, hakika utalia. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Sasa kwa ufunuo Mungu alionipa, kwa kawaida ukiota ndoto kuna mambo mawili na nitataka uyaandike. Andika, ukiota ndoto kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiota ndoto mbaya, yaani hiyo ni kanuni ya kushughulika na ndoto. Ukiota ndoto mbaya, hakikisha unaishughulikia, unaikataa. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi, kwa sababu kutafsiri ndoto kibibilia ni kipawa, ni neema. Si kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Na hata wewe ni shahidi, unaota vitu ila uvijui ni vitu gani. Unaanza kusema ni ndoto tu. Hakuna ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unanipata vizuri kitu nazungumza? Sasa unapoota ndoto mbaya, ishughulikie, ikatae. Ukiota ndoto njema, hata kama hiyo ambayo ulikuwa uikumbuki vizuri, lakini unakumbuka kama kuna vitu vibaya vibaya umeviona, labda umeona mtu anamwaga damu, Labda umeona nyoka linakufuata, vitu kama hivyo, unaikataa. Na utajuaje kwamba ulivyoomba maombi yako yamekubaliwa? Ni pale unapoomba ukasikia amani ya moyo. Yaani umepiga hiyo ndoto, hata kama uliota kama vile unakatwa kichwa, lakini umeiombea ukaikataa, sitakata kichwa, si na ikataa mauti. Baadaye unasikia amani imeingia kwamba hauna wasiwasi. Ukisikia amani, maana yake tayari jambo halipo tena. Bwana asifiwe. Unanipata vizuri? Mbona mmechoka? Bwana asifiwe. Unaelewa vizuri? Sasa ukiota vizuri, sasa unaweza ukaota vizuri vyema kabisa. Unaweza ukaota vyema kabisa. Ukiota vyema, lazima uamke na umshukuru Mungu. Tukuze Mungu, mwambie Mungu asante, nimeyaona maono, nanyenyekeza mbele zako, natamani haya maono yatimie kwenye maisha yangu. Kanuni mbili hizo lazima uzizingatie. Ukiota vibaya, kataa mabaya. Ukiota vyema, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nasubiri maono ulionionyesha yapate kutimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa pili.
Biblia inasema Bwana akanijibu akisema,
Bwana akanijibu akisema,
iandike njozi
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu, tumalize mstari wa tatu.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati
Maana njozi hii bado iko wakati ulioamriwa.
ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Uongo ijapokawia ingojee,
Ijapokawia ingoje, kwa kuwa inabudi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka nibezi sana kwenye ndoto za kimungu. Kuna aina tatu ya ndoto, andika. Sikutaka kufundisha hapa, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananisisitiza nifundishe. Kuna aina tatu ya ndoto, na ninaomba sana kwa sababu najua, yani naomba ujifunze hapa, kuna umuhimu sana kwa sababu kuna watu Mungu anasema na ninyi hamjui kama ni sauti ya Mungu. Lakini pia nitakapokuwa nimeishia hapo, nitaomba uulize swali kama unalo. Lakini kama kuna ndoto inakuchanganya, niambie. Kuna kiwango Mungu amenipa cha neema cha kuweza kutafsiri ndoto. Bwana asifiwe sana. Sasa twende, kuna aina tatu za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto ya kimungu, hiyo ndio ambayo tutashughulika leo. Lakini kupitisha aina ya pili, kuna ndoto za kishetani. Lakini aina ya tatu, ndoto za shughuli nyingi. Kuna ndoto za kimungu, za kishetani, lakini pia kuna ndoto za shughuli nyingi. Sema amina. Sema amina. Sasa twende taratibu. Ndoto ya kimungu ndio nitakayoifafanua, lakini nataka nikupitisha haraka kwenye hizi ndoto za kishetani na ndoto za shughuli nyingi, na huenda tukapata nafasi ya kuomba ili tujiondoe kwenye hiyo mitego ya adui. Ndoto ya kishetani, utaijuaje kwamba hii kabisa sio ndoto nzuri, hii ni ndoto ya shetani moja kwa moja? Eti watu wa Mungu nawauliza, utajuaje kwamba hii ndoto ya shetani? Ni ndoto gani ambazo zinaweza kuonyesha kwamba huyu ni shetani kabisa, hii ndoto anayoota ni shetani ndiye ananiotesha hizi ndoto hizi? Watu wa Mungu, waga mote na matatizo nyewe. Twende. Mtu mmoja anaweza kaniambia, utajuaje kwamba hii ndoto ya shetani? Kuna anayejua? Tungepata mic kule kwa sababu tuko darasani kidogo. Amen.
Utajua ndoto ambayo ya kishetani ambapo ukiota umepigana na nyoka, au ukiota umepata ajali, au Ajali, ndugu yako amepata ajali, hiyo ni ndoto ya kishetani.
Okay.
Asifiwe.
Amen.
Amina. Ndoto za kishetani mimi naonaga ni zile ambazo unaota unatishwa tishwa, yani unaota kwa kurupuka, unashangaa unahema. Ndoto ya ajabu ajabu, naona ndoto za kishetani shetani.
Okay. Sawa. Sasa hao wawili kwanza wanatosha. Bwana asifiwe. Ndoto za shetani kama alivyosema Mary pale ni ndoto za vitisho. Ulishawahi kuota ndoto ukakurupuka unafanya mpaka jasho linakutoka. Bwana asifiwe sana. Yaani unasema yaani kama ni kweli, usichokijua ni kweli. Halo? Kwenye ulimwengu usioonekana ni kweli ulikuwa unafukuzwa. Kwa sababu kupitia hizo ndoto za shetani kuna watu ambao matatizo yao yameanzia kwenye ndoto. Kuna mtu mmoja alikuja, yeye aliotaga analishwa nyama ikakwama hapa. Kwa hiyo kifua ikawa kinamuuma. Nilipopiga hapa kuomba pepo likasema, tulikuhamisha mnofu. Yaani alilishwa nyama ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa ndoto, ninaomba kama ukiwa na swali hapo unaliweka pembeni, baadaye utauliza swali. Baadaye yule yani ndoto za shetani kwamba unaota, kwa mfano nitakupa ndoto hatari sana ambazo ukiziota lazima ushughulike haraka sana. Andika ndoto hatari sana. Hatari. Hatari. Yaani ukisikia ni hatari, ni hatari kweli. Ukiziota usipuuze. Ukiziota chukua hatua ya kushughulika. Kwa sababu zina lengo la kukwamisha maisha yako, zina lengo la kukwamisha hatima yako, au zina makusudi mabaya juu ya maisha yako. Ndoto ya kwanza, ukiota unalishwa chakula. Unaota upo kwenye sherehe unakula. Kula kwenye ndoto si kuzuri. Maana yake kuna maagano ambayo unaingizwa. Kwa sababu maagano mengi watu wanaofanyiwa ni kwenye vyakula. Na Biblia inaonya sana kwa habari ya chakula, nasema msije mkale vyakula vilivyotolewa kwa mashetani. Ndio maana juzi nilikwambia mtu asikuletee chakula, anasema Bwana, tulikuwa tunamaliza msiba hapa, mwaka mmoja tumechinja ng'ombe na wewe unaletewa nyama unapika. Ni hatari. Kwa sababu watu wengi wanakamatwa. Ukishakula chakula maana yake ni agano zito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia namba moja ni kula ndotoni. Ya pili, kuota unashiriki mapenzi na mwanamke au mwanaume kwenye ulimwengu wa roho. Inakuwa ni majini hayo mahaba yamekushika. Na kama ni binti anaota ndoto za namna hiyo, si rahisi kuolewa. Sio rahisi kwa sababu amemilikiwa na majini. Lakini pia kama ni mwanamke umeolewa, unaota hizo ndoto, si rahisi ukawa na maelewano na mume wako. Kwa sababu jini ndio limekuoa kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna watu wanaota hizi ndoto kabisa, yuko na mwanaume kwa kutokujua anasema leo anakuja mwanaume handsome kweli kweli. Kwa kutokujua, lakini natamani arudi hata kesho. Umekwisha. Shetani, majini mama kutoka baharini yako pamoja na wewe. Ukilala yanakujia. Hata kijana mwanaume unaota huko na mwanamke ni hatari sana. Hizo ni ndoto zinazozima hata ndoto. Kesho yako inaharibiwa kwa kuzinishwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina tena. Sema amina tena. Unazielewa hizo lakini? Lakini pia ndoto nyingine, wote unafukuzwa na wanyama, ng'ombe, roho za uchawi zinakufuata, minyoka, mamizimu hayo, uchawi, nyoka wanakufuata. Lakini ni hatari sana ukiota kama nyoka anakung'ata. Au ukiota mbwa anakung'ata, au ukiota mamba anakung'ata, au paka anakuparua, ni hatari sana. Maana yake shambulizi la giza ambalo walituma limeingia kwenye maisha yako. Sema amina tena. Na kufundisha hivi vitu ili siku imetokea usipuuze. Halo? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akatuma ujumbe. Mungu hatatuma ujumbe kupitia. Mungu anatuma ujumbe kukupitia wewe.
Unashangaa tu umeota ndoto afu unasema hii ni kawaida. Watu ni mawazo labda tu, ni mawazo tu. Hakuna mawazo. Kishaota hizo ndoto ni hatari. Unaota unaogelea unazama, unaota unataka kuvuka daraja inashindikana. Lakini ndoto hatari sana nyingine ni kuota uko shule uliowahi kusoma au usomi tena, uko shule ya msingi. Yaani wewe hapo ulipo unaota ukiwa shule ya msingi, mazingira yale yale unayaona kabisa. Unaona mlipokuwa mnapanga mistari, mnaimba Mungu ibariki Afrika, unaona ni hatari sana, ni roho ya kurudishwa nyuma. Hizo ni ndoto hatari, ziko nyingi, ila tu mimi nataka nikupitishe kwa sababu si somo. Unaota ukiwa shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto hatari nyingine ni kwamba kuota mara kwa mara ukiwa mazingira ya kijijini kwenu. Tafsiri yake ni nini? Maana yake kimwili uko Dar es Salaam, lakini kiroho uko kwenye madhabahu za kwenu. Unapigana na miungu ya kwenu, mashetani ya kwenu yako pamoja na wewe. Na ndio maana kama uko Dar es Salaam, alafu kila mara unajiona ukiwa kijijini na zile njia za kwenu ndio unapita, unafanya hivi, my friend, hizo ni roho. Kwanza ni roho namba moja ni roho kurudi nyuma, lakini namba mbili ni kwamba madhabahu ya kwenu imekamata nafsi yako. Uko Dar es Salaam tu kimwili, ndio maana unapambana sana, inashindikana. Maisha ya watu wengi sana yamekwama kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, yamekamatwa. Usipoachiliwa roho, mwilini huwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa lakini? Vizuri kabisa. Mimi nataka nitakapoishia muulize maswali. Ili somo naendelea nalo hata Jumapili, wiki ijayo, sijui juma ngapi, tutaangalia. Tunaendelea nalo kwa sababu nimeona watu wengi Mungu anasema nao. Wakati mwingine Mungu anasema nikamsikia Mungu. Mungu ndiye anasikika hivyo. Na hiyo ni njia mojawapo. Na tena hii njia Mungu anaitumia sana kwa sababu watu wengi hawaijui sauti ya Mungu. Lakini mtu yote akiota anajua kwamba nimeota nikiwa naenda nikakutana na mtu fulani akanifanyia hivi na hivi tukaongea hivyo, au nimeota nikiwa kanisani. Mungu wakati mwingine anaachilia ujumbe wa kanisa kupitia wewe, ila kwa sababu wewe hujui, upo tu hausemi. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akakupa ujumbe wa kanisa, ila hujui tafsiri ya ndoto, huelewi mambo ya ndoto. Unasema ni mawazo tu kwa sababu jana nilikuwa ibadani. Sio mawazo, kuna kitu Mungu anazungumza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini namba 3, ndoto ya shughuli nyingi. Mhubiri anasema kwa maana ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Hii ndoto ya shughuli nyingi ikoje? Ikoje? Kwa mfano, huwa napenda nikifundisha nitoe mfano. Kwa mfano, konda wa daladala. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku anasema Kariakoo, Kariakoo, Karume, Karume, sijui wapi Tazara. Bwana asifiwe sana. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka yule akilala akaota anasema Kariakoo 500 500. Hiyo sio ndoto ya kimungu. Ni ndoto ambayo imetokana na kwamba kazi anayoifanya imeshashika nini? Ufahamu. Sema amina. Sema amina. Yaani shughuli unashinda kwenye kelele. Yale uliyoyaona muda ule mchana ukayaota usiku hayana maana wala. Hayana maana. Au ulikuwa unaangalia Simba na Yanga, ghafla umeota ukaota goli, Simba anafungwa goli. Unaweza kusema ni kile ambacho umekuwa unakitazama kiko kwenye ufahamu. Kwa sababu kwenye ubongo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa medulla oblongata. Sasa hii medulla oblongata ina kanuni ya kukusanya takwimu na kubaki nazo, kwa sababu ubongo wa mwanadamu kuna ubongo wa mbele, ubongo hapa, ubongo wa huko. Sasa ni kama memory card ambayo inachukua vitu na vitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepumzika, amelala, mwili umepumzika, sasa ufahamu unaanza kuvichambua vile vitu, unaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mchana, umepita Chanika, umepanda gari, umeenda wapi, umemuzia mtu sijui nini na vitu kama hivyo. Wakati mwingine hizo ndoto kabisa Hazina maana kwa sababu ni ndoto za shughuli nyingi. Kama unanielewa nisikie amen. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa vizuri? Sasa Habakuki tuliyoisoma inaonyesha sifa kuu nne ya ndoto za kimungu. Andika sifa ya ndoto za kimungu. Andika hapo. Nitakupa hizo sifa nne. Alafu Jumapili nitaendelea kufafanua kidogo. Sifa ya kwanza, ndoto ya kimungu huwaga inajirudia rudia. Mungu akisema na wewe mara ya kwanza akaona hujaelewa, anarudi mara ya pili, japokuwa anaweza akarudi kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia sitakupeleka sana kwenye maandiko, Jumapili nitakupeleka sana, ila nataka tu niyaseme kwa haraka haraka. Ukisoma kwa habari za Yusufu, Yusufu mara ya kwanza aliota miganda mingapi? No. Miganda mingapi? Bwana asifiwe. Msomaji Biblia wapendwa. Aliota miganda mingapi na msujudie? Fungua kitabu cha Mwanzo 35 tuone. Lakini baadaye akaota nyota ngapi? Yaani hapa sina wanafunzi. Hapa nina mgambo, hapa sina wanajeshi. Mgambo wanaruka na kukanyagana, wanaruka masera. Haleluya. Sasa twende kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Aliona nyota na mwezi 11 vikimuinamia, lakini aliona akifunga mganda, miganda yao wote ndugu zake pamoja na mama na baba, miganda yote ikamuinamia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yusufu kwenye Mwanzo 39 aliota ndoto mbili, lakini zenye maana moja. Mungu akikuletea ujumbe mara ya kwanza usipoelewa, anarudia tena mara ya pili. Lakini anaweza akarudia katika mazingira tofauti, na ndio maana lazima kumuomba Mungu uwe na mtu anayejua kutafsiri ndoto. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia kulikuwepo watu wakina Danieli walikuwa ni maprofessional. Wakina Yusufu walikuwa ni maprofessional kutafsiri ndoto. Unaisema tu hujamaliza, anasema ndoto yako ni 1 2 3. Atafsiri tu kwa kichwa chake, bali anatafsiri kwa neema ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wanajua kutafsiri ndoto. Kwa hiyo namba moja, ndoto inajirudia rudia. Ndoto ya kimungu inajirudia rudia. Mungu anasema zaidi ya mara moja ili upate kuelewa. Ukielewa mara moja it is okay, lakini usipoelewa anarudia. Na ndio maana alipomuotesha ndoto Farao, alimuotesha ndoto mbili tofauti, lakini wakati wa tafsiri Yusufu anamwambia ndoto yako ni moja tu, miaka 7, amini, masuke 7 yaliyonona na ng'ombe 7 ni miaka 7 ya neema, lakini ng'ombe 7 waliokonda na masuke 7 yaliyokonda ni miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ni ndoto mbili tofauti, lakini Mungu alikuwa anatuma ujumbe mmoja, lakini alimuotesha mara mbili ili aweke msisitizo kwamba usipuuze kitu hiki, kipo kinakuja kutokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Lakini sifa ya pili, Biblia inasema ndoto ya Mungu wa kweli haijawahi kusema uongo. Simesoma hapo, haijawahi kusema uongo. Sifa ya pili, haisemi uongo ndoto ya Mungu. Na ndio maana wengine wakaimba wakasema Mungu akisema ndio, hakuna wa kukataa. When Jesus say yes, hakuna mtu wa kusema hapana. Yesu akishasema ndio, hakuna wa kusema hapana. Maana yake ulimwengu wa roho, ukishaona vitu fulani ukahakika kwamba ni Mungu anasema, ni swala la wakati. Lakini sifa namba 3, Biblia inasema inahitaji uingoje. Unajua Yusufu aliota akiwa na miaka 17, ndoto ilikuja kutimia akiwa na miaka 40. Miaka mingapi ilipita katikati? Miaka 13. Hiyo miaka 13 anakutana na matatizo, wanataka kumuua, wanamfunga, wanamsingizia amebaka, anaingia gerezani.
Muda ulipofika wa Mungu ndio ndoto inakuja kutimia. Kwa hiyo Biblia inasema ijapo kawia ingojee. Hiyo ndoto ya kimungu inahitaji kusubiriwa. Ni swala la muda. Sema amina tena. Yawezekana kuna vitu unaviona kwenye maono yako, unajiona kabisa wewe ni mtu fulani, ukilala ukiota unaona unaendesha magari, ukilala unaota unaona unaishi maisha mazuri. Ni swala la wakati. Sema amina. Ipo siku hayo maono unayoyaona, kama ukikaa vizuri mbele ya Bwana utakuja kuyaona kwa jina la Yesu, kwa macho ya mwili na nyama. Sema amina. Wangapi mmenielewa? Lakini ndoto ya Mungu inatimia kwa wakati wake, ina wakati wa kutimia. Ijapo ngojea, isubirie, kwa maana inatimia kwa wakati wake, ina wakati wake wa kutimia. Kama Mungu alisema umeiota leo, itatimia baada ya wiki mbili, itatimia baada ya wiki mbili. Kama unaiota leo lakini ni miaka 20 ijayo, ndani ya miaka 20 ijayo itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema andika. Halo, nataka nikufundishe kitu, Roho Mtakatifu ananipa ufunuo. Nunua daftari, kuwa nalo nyumbani. Ukiota ndoto kama unaikumbuka, iandike. Unaona vizuri? Biblia inasema andika ili aisomaye asome kama maana. Hasome. Maana yake usipoiandika kuna kusahau, kwa sababu kichwa kina vitu vingi. Lakini utakaporejea kwenye daftari lako la kumbukumbu utakuta limeandikwa, na unasema hii ndoto niliota tarehe fulani. Unaanza kuangalia, hii ndoto niliota, hii ndoto niliota, hii ndoto. Watu wengi hamna hiyo kanuni. Kichwa chako sio kompyuta, huwezi kukumbuka wewe. Halo? Unaweza ukakumbuka na wakati unadaiwa kikoba eti. Utakumbuka ndoto uliyoota 2022. Sio rahisi. Huwezi kukumbuka wakati unadaiwa kodi. Lakini ukiamka asubuhi kama unaikumbuka, anza kuiandika. Nimeota, nimeenda sehemu fulani. Alikuwepo mama mmoja namkumbuka, ni wifi yake na dadangu mmoja ambaye yuko Mbeya. Alikuwa na duka la nguo. Mlokole mzuri sana. Yaani yeye kila ndoto anayo, alafu daftari anatembea nalo liko dukani. Bwana asifiwe sana. Anakuwa mtumishi, nimeota usiku, anafungua daftari lake anakuambia nimeota 1 2 3. Alikuwa ananiamini kwa sababu nilikuwa namtafsiria, anamwambia hii hapa. Nikiona imenishinda namwambia subiri kwanza, wait. Kesho nitafute. Nikaombe kwanza nijue ni inasemaje ndoto yako. Lakini alikuwa na daftari lake. Jifunze, nunua daftari mpendwa na kalamu, unakaa navyo chumbani. Ukiamka tu umekurupuka mwingine saa 8, unaanza kuiandika, nimeota 1 2 3, tarehe fulani, usiku wa kuamkia fulani, nimeona hivi na hivi na hivi, alafu unapiga maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wangapi wao mnaandika ndoto mkiota? Mimi naandikaga, ninacho kidaftari cha siri za toka sijui toka 2011 andikaga ndoto. Kuna moja haijatimia, niliotaka naenda nchi siku, yani ile nchi ni jina lilikuja, lakini kiuhalisia hakuna nchi kama hiyo duniani. Nilitafuta kote, hakuna nchi kama hiyo. Ila niliotaga napanda ndege naenda hiyo nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tena ilikuwa ni nchi mbali kweli kweli kwa wazungu. Waga nasema hii ndoto bado haijatimia. Ziko nyingi ambazo nimeziandika. Nilikuwa naangalia kidaftari changu kimeshazeeka lakini ninacho. Naangalia nilikuota wewe ndoto bado hujatimia, wewe bado hujatimia, wewe bado hujatimia, wewe bado hujatimia. Sema amen. Wangapi mna maswali ya kuniuliza? Okay, sawa. Ndio maswali yako. Nataka kila mtu aulize swali hapa. Lakini pia nataka kama watu watano ambao mnaota ndoto mzielewe, nataka nikutafsirie ndoto hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Spora mic hapo. Kuna ndoto aliota. Spora anakumbuka, anaandika message moja inatoka hapa hadi Dodoma. Asahau. Unasema yeye nitaisoma, unaiacha kwanza, sema kesho ngoja nivute nikiwa vizuri. Ehe. Bwana asifiwe. Sasa niombe tu, kama una ndoto inakuchanganya wewe, ni wakati wako leo, kwa sababu huu ni muda mzuri. Ndio maana ibada kama hizi kunahitaji tujifunze zaidi. Bwana Yesu. Haya, kama una ndoto yoyote 2 3 ngapi, wewe uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndoto ambayo niliiona tarehe 27. Ile ndoto ilikuwa inamuhusu mtumishi, siwezi nikamtaja, lakini nilimuona yuko anafanya biashara.
Mtumishi alikuwa anafanyia biashara.
Ndio. Alikuwa anafanya biashara ofisini kwake, alikuwa na mashine ya kukoboa mpunga.
Ehe.
Basi na mimi katika hao wateja wake na mimi nilikuwa ni wa kwanza. Kwa mimi pale nilikuwa nikifika, alikuwa anaonekana kuniamini. Nikamwambia naomba unihudumie. Alikuwa ananiambia jihudumie tu, ukishaona kilo zako zimefika utabeba uondoke. Lakini kila nikiandaa zile kilo zikifika, anakuja anachukua mtu mwingine, alafu yeye hajali.
Yule mtumishi ajali.
Anaendelea tu. Nikimwambia sasa, mbona baba naona mzigo wangu ukitimia kuna watu wanaondoka nao. Ananiambia wewe hata usiwe na hofu, mimi nitakuhudumia na utaondoka. Basi nikashtuka. Niliposhtuka nikamuuliza Mungu, hii nini maana? Sikupata majibu. Asubuhi nikamwomba Mungu, kwa sababu yule mtumishi mimi namfahamu, nilimwombea sana kwa kweli. Nikasema Mungu naomba unisaidie, kwa sababu niliona kama naweza kuielewa, kwa sababu nimewahi onyeshwa tena mtu mwingine, nikamwambia ni mtumishi alivyotii akapandishwa cheo akawa askofu, alivyoachana na yale mambo. Basi siku ya pili nikamwambia Mungu, hii ndoto bado siamini, ninaomba ijirudie. Kwa siku ya pili tena nikaonyeshwa yuko na hawa vijana wa mitaani wanaovuta, wanatumia unga, wako wanakunywa bia.
Bangi nini? Masera.
Lakini yeye wamekaa upande huu, yeye amekaa katikati yao na wengine baadhi wako kwa pembeni yake. Lakini naye kama alikuwa ameshika bia fulani hivi, nazionaga kwenye maganda, naonaga ziko kama ya kijani kijani hivi. Ameshika ile pale. Sasa aliponiona mimi akailaza chini.
Kailaza.
Nikashtuka tena. Nikamuuliza nini maana yake? Hiyo ikajirudia tena. Nikaonyeshwa kuna mtu yuko juu lakini yeye yuko chini. Anafanya kumng'ata miguu ili adondoke.
Yaani anayemng'ata mwenzake nani?
Yaani huyu mtumishi anamng'ata yule aliye juu ili adondoke chini.
Yule aliye juu yake.
Kweli nilizidi tu kuomba sana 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 na kumwambia Mungu amsaidie.
Ndio.
Japo nichanganya sana, kuna vitu nilikuwa naelewa na vingine sikuelewa. Lakini ikawa tena jana,
Sasa hiyo Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Anavuta sigara kwa ulimwengu wa roho, au ukimuota anapiga bia, hiyo ni roho ya ukengeufu. Sawa? Sawa Skola. Ni mtumishi wa Mungu lakini ameshakengeuka. Yaani ameiacha njia ya nani? Ya Mungu. Kuna vitu anavifanya kwa kuvificha. Ndio tafsiri hiyo. Sababu ukiota mtu hata anavuta sigara, kuna mtumishi mmoja, mama mmoja wa kijijini ameokoka sasa hivi, mama mchungaji, alimpigia simu akamwambia, nimeona unavuta sigara. Haikupita siku, yule mtumishi aliacha utumishi. Aliacha utumishi, akaanza kuchezesha, akaanza kushika kibendera. Yaani tena uwanja, yani aliacha kanisa lilikuwa ni kanisa kubwa sana kidogo la Pentecost Dar es Salaam. Uwanja ulikuwa kama hapo nje. Yeye ndio kibendera. Mchungaji, mchungaji, mbona unatuibia bwana mchungaji? Hana shida tu, anashika kibendera. Bwana asifiwe sana. Ibada zinaendelea, anasema mchungaji hamna. Yaani akaanza kuwatukana wachungaji wakati amekuwa mchungaji kijijini miaka 15. Shetani akaingia akakengeuka, akawa anasema Bwana, Biblia inatudanganya sana. Utamu unaopatikana kwenye bangi hauko sehemu nyingine. Anavuta bangi, anavuta sigara. Bwana asifiwe. Umeelewa vizuri? Ukimwotea mtu anapiga roho ya ukengeufu. Anaweza akawa hanywi, lakini Mungu anakupa taswira kwamba huyu ameshakengeuka, ndio maana ukamwona yupo katikati ya vijana wanaopiga na mwenyewe anajificha. Maana yake kuna tabia fulani fulani ambazo zipo chini ya kapeti.
ikawa tena nikaona kuna barabara ambayo iko na kona nyingi sana, lakini ile barabara magari yanapopita yanapata ajali mbaya sana, yaani yanaanguka, yanakuwa matairi juu huku chini, maana huku wote watu wanakuwa wamekufa, hakuna anayepona. Lakini wakati niko kwenye hii barabara, yaani mimi nilikuwa naonekana ile barabara inavyozunguka, mimi niko huku mwisho wa barabara. Nikawa ninaona tena kuna gari nyingine inayopita kwa juu, lakini ile gari inaonekana ile barabara inayopita ni barabara ambayo hakukuwepo barabara, lakini yenyewe ndio inaenda inatengeneza barabara na huko inapita bila kujali miti wala labda kuna mabonde na nini, lakini ina mwendo mkali sana Kuliko hata magari mengine. Ikawa iko inaondoka. Sasa wakati niko naiangalia nikawa nawaza, sasa mbona kuna magari ambayo yanapata ajali, lakini mbona yule dereva kule anaenda mwendo mkali sana na gari lake linaondoka wala halipati shida yoyote, haogopi. Nikawa niko nawaza, ila nikawa niko kuomba Mungu asaidie waliopo mle wasipate shida. Niko nimesimama, lakini wakati niko nimesimama mkono wangu wa kulia nikaona tena kumbe ile barabara kule inakopita kuna inakuja tena ambayo inakuja kuungana na hii. Nikawa niko naona ile gari inakuja sasa ikiwa iko na mwendo wa taratibu. Ilipofika pale ikapiga cross, ikasimama kwa mbele yangu pale, dereva akafungua mlango akatoka. Alipotoka akafungulia na wale watu wakawa wanatoka, wote wako vizuri kabisa.
Alikuwa mbeba watu.
Alikuwa amebeba watu, yani gari ni dogo lakini watu ni wengi sana waliomo mle, ila sana walikuwa ni wakina mama ndio wengi sana, wababa walikuwa kidogo, Walikuwa wengi sana.
Wengi sana.
Basi wale wakawa wametoka mle lakini wamechoka sana. Nikasema mbona mnaonekana mmetoka jasho sana? Wakasema wakati dereva anaendesha gari aliloki milango kwa sababu aliogopa huenda milango inaweza ikafunguka tukadondoka, kwa hiyo aliloki milango. Basi nikawa natamani kumuona yule dereva ili nimpongeze. Wakati niko kuangalia ni yuko wapi, namuona yuko amekaa lakini sijamfahamu ni nani. Kabla mimi sijampa ile pongezi, akaniambia, Pola, kuna neno moja tu ambalo umewahi kuniambia, leo ndio niko naliamini. Lakini wakati anasema vile, yuko na tabasamu la ushindi, anaonekana ameshinda. Sasa nikasema huyu aliyenifahamu mimi ni nani? Wakati niko namwangalia hivi vizuri, ndo nakuona wewe.
Unaniona mimi?
Nikashtuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitawapiga sana. Bwana asifiwe kabisa. Yaani nawapiga roki moja matata sana. Hakuna mtu, kwa sababu mkitoka kwenye hili gari mtaanguka. Kwa hiyo nawapiga password za roho. Bwana asifiwe sana. Alichokiona yuko sahihi, kinaendelea kutimiza maono ambayo watu mbalimbali wamezidi kuyasema juu ya huduma hii. Bwana asifiwe sana. Usituone hivi, kuna sehemu Mungu anatupeleka. Haleluya. Ndio maana hii Chanika, yani tafsiri yako ni kwamba hii Chanika wengi wanakuja makanisa yanakufa, si ndio watu wa Mungu? Gari ni huduma. Nakupa tafsiri ya Roho Mtakatifu. Gari ni huduma. Kwa hiyo watu wanakuja wanapata ajali mbaya. Kupata ajali mbaya ni mbaya sana. Leo tuko hapa kanisa linasambaratika moja kwa moja, yani hakuna huduma tena na mchungaji sipo tena, naondoka zangu labda naenda Dodoma. Ni mbaya sana, si ndio watu wa Mungu? Hiyo ndio tafsiri. Lakini wewe ukaona mimi nina spidi isiyo ya kawaida, napita hakuna barabara, lakini gari yangu haipati ajali. Sema amina. Mungu kuna kitu anazungumza. Tunapita wala hatutaanguka kwenye makorongo wala wapi. Haleluya. Mpaka watu wanajiuliza hivi jamaa anaenda, ndicho kinachoendelea kwenye vichwa vya watu. Kama hivi jamaa yukoje huyu? Mbona hakwami? Hatuwezi tukakwama kwa sababu tumetumwa na Mungu. Watu wa Mungu, lazima safari gari, lazima hii gari ifike kwa nguvu, kwa uwezo na kwa neema ya Mungu. Lazima hii gari ifike kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ulichokiona Spora uko sahihi, mimi nimekielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuona kwamba nimepiga roki, kwa hiyo Mungu ananiambia niombe maombi fulani. Yaani utashangaa unazeekea humu humu na unafia humu. Unasali mpaka miaka 50. Kama una miaka 30 unasali mpaka 50, 80 ijayo upo. Hauami kanisa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Hiyo tumeielewa. Niliona mkono pale kwa Machogoro me. Steve yao tagi Steve. Hiyo ni ya shughuli nyingi hiyo. Anaota anaweka gia namba 3. Okay, kwanza twende hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina. Mimi jana nimeota. Tulikuwa kwenye mkusanyiko wa watu.
Ndio. Wewe na nani?
Tulikuwa wengi na wengine hata sijawajua sura zao.
Wengine uliwajua? Ni wa humu au ni wa wapi?
Hapana.
Okay, sawa.
Tuko kwenye mkusanyiko wa watu, kuna gari likapita kama la bibi harusi limepambwa vizuri. Lilipokuwa limepambwa vizuri, sasa kukawa na vyakula vinapikwa pale. Vinapikwa vile vyakula. Sasa katika majumba yale mawili yaliyokuwa yanapikwa chakula, Yale mawili yale yamechochea moto. Moto ulivyowaka tu hivyo akaacha kuchochea. Kwa kile chakula kile kikawa hakichemki wala hakijaiva. Wakaendelea kwenda sehemu nyingine kule kwenye vikumbi, kwenye sherehe kule. Wameenda kule kwenye sherehe, wamemaliza wakaja huku. Walipofika kwenye yale majungu yao chakula yale, wakamegeuza hivi chakula hakijachochea wala moto haujawaka kukolea, lakini chakula kikawa kimeiva. Mimi nikamwambia, je, hiki chakula kile kimeiva? Akasema eh, kimeiva. Akasema chakula kama hiki sili. Wakasema wewe kama utajijua mwenyewe. Nikamwambia sawa. Wakaanza kupakua kile chakula. Wakapakua kile chakula wakawa wanakula. Mimi naambia chakula hakijaiva hiki, mbona moto haujakolea? Wakasema achana na sisi bwana, achana na sisi, usitufuatilie kwenye shughuli zetu. Sasa nikawa sijaelewa. Ndoto nyingine nikaa nimeota napita.
Una?
Napita, nilikuwa naenda gengeni. Ile njia niliyopita wakati naenda, wakati narudi, mvua ikiwa imenyesha kubwa sana. Ile njia ikiwa imebadilika ikawa kama kuna yale maporomoko ya maji. Ni maji mengi yanatisha. Kulikuwa na mtu ninaye, nikamwambia mimi njia sipiti, haya maji yatanigarikisha, naweza nikazama. Bora nizunguke nende nikapite kwenye barabara ya lami. Kule maji yapo lakini ni ya kiwiko, sio mengi. Akaniambia hauna budi upite kwenye haya maji. Usipopita kwenye haya maji, ukipita kule kwenye lami utazunguka. Nikamwambia kweli? Akaniambia twende nikuongoze. Akatangulia mbele. Sasa wakati anapita kwa tunatengeneza kama njia za kushuka. Yale maji ni maporomoko kabisa ya maji hivi. Lakini wakati anapita yeye, mimi ndio nikawa namfuata yeye, anapita yeye anatengeneza kama ngazi hivi, anashuka hivi. Anaenda tunashuka tunashuka. Nikamwambia hii kwa hiyo haya maji akaniambia anaendelea kumiminika hivyo hivyo, lakini hayatakugharikisha. Nikamwambia sawa, tukaenda. Tukafika pale mbele na kwenyewe ni maji flat kabisa, ni maji yani ukiangalia hivi unaweza kufika hata shingoni. Lakini kadri tunapopita maji yapo kwenye kiwiko cha mguu. Nikamwambia hatari. Basi nikaa sijaelewa.
Okay, Bwana asifiwe. Hiyo ya pili ni rahisi. Hebu hiyo ya pili ni rahisi. Kwanza unatakiwa ujue somo la ndoto ni somo pana sana. Maji kwenye ulimwengu wa roho yana tafsiri kama mbili au tatu. Bwana asifiwe. Namba moja inaweza ikawa ni Roho Mtakatifu. Namba mbili inaweza ikawa baraka, lakini namba tatu inaweza ikawa ni majaribu. Mfano, ukiwa unatembea, unaota unatembea unanyeshewa na mvua. Ulishawahi kuota? Ni baraka za Bwana pia. Ni baraka. Unanyeshewa tu mvua, unatembea unanyeshewa mvua, ni baraka. Au unatembea unanyeshewa mvua, wakati mwingine ni ishara ya ujazo wa nguvu za Mungu aliye hai. Lakini maji kama ni maporomoko na zama ni jaribu. Bwana asifiwe. Mungu anakuambia kwamba kuna jaribu utakuja kupitia, lakini utalishinda. Yupo mtu atakayemtuma Mungu, atakuwepo kwa niaba ya Mungu, lakini huyo ni Mungu mwenyewe atakutengenezea njia. Ndio nasikiaga kwamba Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Wewe unaona kabisa ni koronga, una pa kukanyaga, lakini jamaa akikanyaga na wewe unakanyaga, unaenda unaenda unaenda. Mungu atakuvusha kwa jina la Yesu. Umeelewa hiyo Majogoro? Hiyo nyingine sasa ni ya kutafakari zaidi, afu sijaelewa. Na nini nani nimeona mic hapo. Mwalimu wako wote? Ah, sawa. Twende pale mama huyu.
Bwana, kwa kweli sijui nina nini. Nikiota ndoto lazima itokee baada ya wiki au wiki mbili. Kwa mfano, naweza nikaota kuhusu huduma hapa. Nikaota kabisa kitu, baada ya wiki mbili mchungaji unatangaza.
Kweli? Mfano, twende
Kwa mfano niliota kabla hujatanua hapa, nilionyeshwa kwamba hapa kuna uhitaji wa viti. Lakini mimi kipindi hicho sina pesa na hali ngumu, lakini naambiwa hata mwaka kesho utatoa viti viwili.
Amen.
Au ikajirudia tena kwamba ili mume wako afunguliwe utoe vitu viwili, viti tena viwili. Basi nikakaa kama nimepotezea, ukaja ukatangaza kwamba hapa kuna uhitaji wa viti. Nikaota tena na mimi uliniombea, kuna siku moja ukaniombea, nikaota watu wote wana akaunti ya benki ila mimi tu sina.
Ndo.
Nimepanga foleni peke yangu. Sasa nauliza katika mstari mbona niko peke yangu naenda kufungua akaunti? Yaani mimi tu, wote wana akaunti. Basi nikaamka, ni muda tu, lakini jana juzi
Kuna jicho.
Ndoto nyingine mimi nyoka. Naweza kaota nyoka usiku kabisa kaingia ndani. Lakini bado naomba baada ya siku mbili namuona ndani naua nyoka.
Unaua.
Na ndoto nyingine ambayo imenishangaza nikamshukuru Mungu. Mimi pale ninapokaa kuna baba alijenga nyumba tu nzuri kubwa. Sasa wanaomjua wanasema baba ni mganga.
Kienyeji.
Mganga wa kienyeji. Basi kweli kamaliza nyumba yake vizuri tu, ghafla kahamia. Siku hiyo mimi nikaota kwamba amekuja maeneo ya nyumbani kwangu, lakini nikaota ni kenge. Nikasema huyu kenge, sababu nilikuwa nafuga sana kuku wangu wamekufa sana. Nikasema huyu kenge ndio anayemaliza kuku wangu. Nikawa nimempiga, nimemuumiza mguu. Nilipomuumiza mguu ikaja kundi la watu. Babu huyo mama mpaka mke wake anafoka, kwa nini ampige huyu kenge wakati alikuwa tunapunga upepo, kwani kamchokoza mtu?
Aha.
Wakaja watu wakanifuata wakasema, wewe huyu kenge usipomponyesha tutaua familia yako yote. Mimi nikawa natetemeka, nasema sasa mimi nitafanyaje? Yule baba akaniambiaje, wewe unajua kuna mtu ambaye anaweza kumponyesha huyu. Huyo mtu anaponiambia vile, sasa inakuja yani naonesha kwamba ni Filipo, mtumishi Filipo ndo anaweza kumponyesha.
Aha.
Sasa kila nikasema ngoja niwape namba yake, kila nikibonyeza namba yangu ile namba yako iko kichwani, lakini naona Filipo wengine ndo wanakuja.
Mimi sitokei.
Sasa wale watu wakanichukua kwa wananitesa sana. Baadaye waliponitundika kwenye mti nikawa mimi kamba zimekatika zile, nikasema ngoja nikimbie nikawape namba. Nikabonyeza simu yangu ndo nikaiona namba yangu. Nataka niwaambie kwamba namba hii hapa, nikawa nimestuka. Basi nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba sana, naomba naomba.
Basi.
Wiki iliyopita yule baba kauza nyumba kaondoka. Ameuza kabisa, amehama. Ndo nikakumbuka ile ndoto.
Umemshinda kwenye mabao. Haleluya. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Usubiri kwanza, usubiri kama hiki, subiri Pastor Gideon. Nataka kwa hiyo mama huyu. Kwa hiyo kwanza umeshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tafsiri ya shetani. Unajua kenge? Ndio maana wanasema msafara wa mamba. Yaani shetani wale ni mtu wa kuvizia. Kwa hiyo kakenge na kenyewe kanajificha ficha humo. Yaani kenge ni roho ya ujanja ujanja wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama wili kuna ndoto anaota zinatimia kabisa. Ni ndoto gani nyingine ambayo umeshaiota lakini hujatimia lakini umeiona juu ya hapa?
Hapa ni ya viti, lakini viti sijaleta, vile nilinunua tu kile pale kicha nini kile tulikuwa tukalisha kwenye viti basi.
Ndio.
Na pia nikaota kwamba binti yangu kuna muombea hapa. Sasa binti yangu siku moja nikamuona kanisani humu amekuja, amekaa, nikamchungulia. Nikasema yeye kaja kufanya nini? Au anakuja kunisemea kwa mchungaji kwamba mama kanikataa. Kwa sababu nilikuwa ugomvi, kwa sababu hataki kuja kanisani, kama nimegombana naye. Baadaye nikamuona mtumishi Gideon anatangaza, anasema hapa kuna sadaka ya yatima. Roho yangu inaniambia hivi, huyu mtoto ukimtolea sadaka ya yatima tu anafunguliwa. Yaani ukiwatolea yatima sadaka anafunguliwa.
Okay. Sawa, Mungu ameshakuelekeza. Uzuri sauti ya Mungu unaijua. Bwana asifiwe. Na atimiza kile Mungu anacho. Alafu ujue ukiota Mungu ameshamconnect na hii madhabahu. Yaani yuko, yani ameshaungamanishwa na madhabahu, ndio maana anaona vitu. Mimi zamani nakumbuka wakati niko Mbeya kwa mtumishi Abiudi, nilikuwa na uwezo wa kulala usiku naota anakuja kufundisha nini na amevaa nguo gani. Na nikimwona amevaa vile anachokifundisha ni kile nilichokiona. Mungu alikuwa ametuconnect. Sema amen. Bibi mwenzako, tafuta connection na madhabahu. Barikiwe sana na nitakuombea. Ndio. Wewe kama una ndoto usisite kusema. Mpe mwalimu. Na wewe amen.
Mimi wiki moja iliyopita niliota ndoto moja nikiwa nakimbizwa na maskari. Sasa walipokuwa wanakimbiza mimi na spidi kubwa nilikuwa na waacha. Lakini ndio sehemu niliyokuwepo nilikuwepo maeneo ya nyumbani kule mkoani Kagera kule. Basi lakini miongoni mwa wale maaskari kuna mtu ambaye namfahamu yupo kijijini, lakini yeye huwa sio askari. Alikuwa ameungana na kundi hilo la maaskari wakati wananifukuza. Lakini wakati wanaendelea kunifukuza, wakanifukuza wewe, sasa ikabidi nikawahurumia. Kuna lakini mbona wanifukuza muda mrefu, nikasimama. Niliposimama wakanifunga kamba, walikuwa na bunduki, wakaanza kunipiga marisasi. Wakanifunga hii kamba nyuma, miguu yote, miguu ya mbele na miguu ya nyuma.
Miguu ya mbele, wakanifunga miguu na mikono. Baada ya hapo askari mmoja akaanza kuchukua bunduki ananipiga marisasi. Lakini anaponipiga marisasi, yale marisasi hayaingii. Ila wenyewe wanaona kama yanafanyaje?
Yanaingia.
Yanaingia. Kwa hiyo mimi naona kama kuna maji yanashuka yanayeyusha yale marisasi hayaingii. Wakati huo huo waliponiona nimechoka, ikabidi waninyanyue waanze kuniburuza na nirudisha maeneo ya nyumbani. Wakati tunafika nyumbani, basi mkono wangu wa kulia kuna vinjia vile vya mtaani, namuona babangu anatokea. Babangu alipotokea hivi akaanza kusemezana na yule jamaa ambaye yupo kijijini. Sasa akawa anawauliza kuhusu mimi. Baada ya hapo ndoto ikaishia hapo.
Okay. Okay. Hiyo ni vita ya kiroho, the spiritual battle. Vita nini? Ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika vita ya kiroho inaonekana kuna mistake ulifanya. Kitendo cha kuona huruma, maana yake ni kweli kuna washtaki wako wanakuwinda. Yaani maana yake ukishaona kufunga maskari, maana yake usalama wako sio mzuri kwenye ulimwengu wa roho, unatafutwa, unawindwa. Bwana asifiwe. Sasa mistake moja uliyoifanya ni kwamba uliwaonea huruma. Usingeonea huruma wasinge kupata. Japokuwa pamoja na kuonea huruma na kupiga risasi ila haufi, bado ni huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji uendelee kupambana ili Mungu azidi kukupa nguvu ya kushinda hao maadui wanaokutafuta. Na Mungu anakuonyesha kabisa kwamba kule kwenu ndiko vita inakotokea, na Mungu akubariki.
Na maswali.
Ndio, uliza.
Naomba unisaidie tofauti kati ya maono na ndoto.
Sawa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja anaweza kumsaidia, ni swali rahisi sana hili. Nadhani unaelewa hizo. Kuna vision na dream. Ndoto unakuwa umelala. Bwana asifiwe. Lakini maono, yani unakuwa hujalala maono. Unaelewa vizuri lakini? Unaelewa? Yaani maono unakuwa hujafanyaje? Achana yale maono tunayotafsiri kwamba maono inaweza kuwa na tafsiri mbili. Maono inaweza kuwa ni mipango ya mbeleni. Yaani mtu anakuambia mimi nina maono, nataka nifanye 1 2 3. Lakini tunapozungumzia maono sasa kibiblia, maono ni kwamba mtu anakuwa jalala. Yaani unaona lakini kama vile upo kwenye au jalala, lakini kuna vitu unaona hata ukimuonyesha mtu mwingine hawezi kuona. Ndio yanaitwa maono. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro mchana aliletewa lisahani lenye vitu lenye vyakula mbalimbali, anaona kwa macho, sio kwamba alikuwa amelala. Unaelewa maneno Melkisedeki? Kwa hiyo tofauti ya ndoto na maono ni kwamba zote ni Mungu ndiye anaonyesha, lakini ndoto, ukishasema ndoto lazima uwe umelala tu, yaani umesinzia, mwili umelala. Sema amina. Hauoni hata mtu akipita hapo uone, lakini maono unakuwepo, hujalala. Nimekujibu sijui? Nimekujibu? Sawa.
Swali la mwisho. Je, ndoto za kimungu zilikuwa na maana gani kwa watu kibiblia?
Ndoto za kimungu.
Ndio.
Nilisema kwamba lengo la ndoto ya kimungu ni kuonya, sikilize, kufundisha, si ndio hivyo? Wakati mwingine kukuonyesha wewe kesho utakuwa ni nani. Lingine nilisema nini? Nimesahau. Nilisema vitu kama vinne. Hilo ndio lengo la Mungu. Ndoto inakufundisha, inakuonya. Kwenye Biblia kwa mfano, kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mtu anaitwa Melkisedeki. No, alikuwa ni mfalme wa Elimeleki. Nadhani ni Ibrahimu au ni mtoto wake. Wameenda na mke wake, amemchukua mke wake, akataka alale naye. Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, we, huyu ni mke wa mtumishi wangu, utalaaniwa. Unaona vizuri? Maana yake alimuonya. Lakini Yusufu anaota kwamba yeye ni mtu mkubwa, zilimuonyesha kesho atakuwa ni nani. Lakini baba yake mlezi na Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 anatokewa na Mungu, anamwambia mchukue kwenye ndoto, mchukue mtoto kwa sababu kuna watu wanamuinda, ambaye alikuwa ni Herode, kakimbilie nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Anamchukua mtoto, maana yake Mungu alimpa tahadhari. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Ndio lengo hilo. Ndio, tukitoka hapo kule nyuma. Kila mtu hapa, amina.
Baba, naomba unisaidie, nimesikia unaongea kuhusu konda kwa sababu ni kazi yake anayoifanya, ndio maana anaweza akaota jinsi anavyopiga debe. Sasa mimi nimeugua muda mrefu, kuanzia huenda nina miaka 7. Inawezekana ndoto ninazoziota ni kwa sababu ya maumivu nilionayo mwilini. Mimi kuna kipindi niliota kwamba kwenye ndoto naambiwa roho yako nimeishikilia, lakini mwili umeshikwa na maadui. Alafu pia ninapoota ndoto nikiwa katika vita na kupigana au nakimbizwa hivi mimi nilivyo, alafu kwenye ndoto najiona kama vile bauza fulani hivi, alafu nina watu ambao wako na ndoto zile napigana na shinda. Na pia wale ninaopigana nao kwenye ndoto nawafahamu, ndio sura zinakuja ninaowafahamu, wengine ambao siwafahamu. Je, ni ndoto ya sababu nimeugua muda mrefu au ni ndoto ambayo?
Hapana, hiyo ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Unaelewa? Ndio maana nimesema ukishaokoka roho yako iko mikononi mwa nani? Shetani anaweza akatesa mwili, lakini hawezi kutesa roho kama umeokoka. Hawezi, roho hawezi kuigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona ni mdhaifu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho unajiona ni nani? Unatakiwa ufanye wewe, unatakiwa uongeze kiwango chako cha kumtafuta Mungu ili walioshikilia mwili wako wauachilie. Lakini kiuhalisia roho yako hawawezi wakaiondoa. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu iko mikononi mwa Mungu.
Alafu pia ninapopelekwa kule kijijini mimi nilipozaliwa, unakuta kuna ndoto hapo. Sehemu ambapo ni baa. Yaani kama hizi baa wanakuchoma choma nyama ni walevi hao. Mimi naingia kama bouncer, nakuwa na mabouncer wenzangu hivi, yani naonekana kama vile mimi ndio natembea na kagua kagua jinsi walivyochoma nini na nini hivi na nini. Yaani naona watu wa maajabu ajabu.
Unakagua baa?
Na nakagua yani wale wanaochoma nyama, yani nawaona kweli, najua kweli hawa.
Lakini haukagui kwenye bia kule.
Ni nani wachomaji wa nyama.
Wachomaji wa nyama.
Yaani naona kabisa, najijua hapa niko na misukule, naelewa kabisa, yani natembea niko bouncer na watembea wale waliokufa.
Unakuwa unawatembelea
Waliokufa kule kwenye baa wanachochoma nyama nini na nini, yaani naonekana kama mimi ndio
wale wanakuwa wamekufa. Waliokufa ndio wanachoma nyama.
Choma nyama kule, yani sehemu baa za nani za tuseme baa za kijijini.
Bwana asifiwe.
Ni ndoto ya namna gani?
Bwana asifiwe sana. Vita yako pia ni ya kimizimu. Unapambana, yani wewe roho za miungu ndio zinakutafuta. Sawa sawa? Roho za miungu. Lakini habari njema ni kwamba ukiamua kupambana unatoka. Sawa? Ukipambana unafanyaje? Unatoka. Alafu kuna kipindi kama ulikuwa umepona Bwana Edward. Sawa huo? Kipindi cha nyuma ni kama ulikuwa umepona. Nilipokuja ukakuombea kwa mara ya kwanza, mpaka kwa ananiambia mchungaji, niko nje hapa nimeshakula, niko napunga upepo kwenye mti. Sisi wewe ulikuwa unaniambia?
Ndio, tatizo kutokupata choo.
Ila shida ilikuja kutokea ulivyoenda Morogoro.
Kule Morogoro nilikuwa kwenye maombi. Nilikuwa kwenye maombi.
Sasa je, kwenye maombi ulitoka ukiwa ulitoka umepona, ulitoka umeongeza ugonjwa?
Kule. Sasa kwa sababu kule mimi nilienda na mawazo kiuchumi, niko ovyo na watu.
Umepona, ulitoka ukiwa mgonjwa.
Kule nilitoka na udhaifu wangu.
Na ukaongezeka.
Naweza nikajua nilivyofika hapo niliongezeka.
Lakini kama wakati ule ungebaki, na hapa ndio inakuja kwenye issue niliyo mambo niliyozungumza 10 na ngapi ile kwamba ukiyazingatia mwaka kesho utafanikiwa. Ni muhimu sana ukamsikiliza mchungaji wako. Usijiendee tu. Kama una safari unasema Bwana na safari fulani, unaaga kwanza. Unasikia anakuambia bwana hii usiende. Usiende kwa sababu mimi sikung'ang'anii kwa chochote.
Hapo umesahau nilikuwaga.
Lakini mtu umeshapanga, sio unasema naondoka sasa mimi nitakuzuia. Yaani umeshapanga. Hiyo ungesema napanga mchungaji, naomba hii safari tuiangalie inaendaje. Sawa? Ungeendelea kukaa karibu na madhabahu. Na hapa mimi najua ukiendelea kukaa vizuri, mambo yatakwenda vizuri. Sawa?
Amen.
Pambana. Nia yako iwe sehemu hii moja. Mama Irene na wewe? Nenda hapo nyuma nimeona Deborah.
Debora, au mpe kwanza mama Bonzo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota nipo sehemu, lakini sijui ni sehemu gani. Lakini ni mbali, yani porini. Nikakutana na mbwa. Nilipokutana na mbwa, nikapishana naye. Nilipopishana naye, yule mbwa akageuka, akasimama, akaanza kuniuliza, unaweza ukaniambia unaenda wapi na unatokea wapi Na unaenda kufanya nini?
Mbwa anaongea.
Ile sauti inatoka kwenye kinywa cha mbwa ni ya binadamu ambaye namfahamu.
Sawa.
Sikumjibu yule mbwa, mimi nikanyamaza. Akasema, hivi ninavyokusemesha hunijibu, ina maana hunisikii au unafanya makusudi? Sikumjibu. Mimi nikaondoka. Baadaye nikaja nikastuka. Ile ndoto inanisumbua mpaka kesho.
Okay. Sauti iko hivi, mbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbwa, sema mbwa.
Mbwa.
Msiseme vibaya mbwa kwa sababu ni